Namshukuru Mungu kunipatia fursa tena hii kusimama mbele yenu kwa ajili ya kusoma neno lake. Nami niwapeleke moja kwa moja kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8, twende wote tuanze kusoma mstari wa 31, nami nitasoma mpaka mstari wa 36. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Ninasoma Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Mstari wa 34. Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mstari wa 36. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Somo hili lina kichwa kinasema uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena jioni ya leo. Asante kwa kunileta mbele zako na mbele za watoto wako. Naomba univuvie maneno matakatifu kutoka kwako ambayo yatagusa mioyo yetu jioni ya leo. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi na Roho yako Mtakatifu atakuwa mwalimu na kiongozi. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amina. Mara ya kwanza nilipokwenda Bagamoyo, kabla sijaenda kama mchungaji wa mtaa, nilienda mara ya kwanza kama mtalii. Moja ya vitu ninavipenda kwenye maisha yangu, hobi nilizo nazo, moja ya hobi nilizo nazo ni utalii. Ni utalii. Na napenda kutembea na kuona vitu, vivutio mbalimbali. Na ninapotembea hivyo na ninaporudi najisikia vizuri. Napenda sana kuwa mtalii. Kwa hiyo mara ya kwanza mimi kwenda Bagamoyo nilikwenda kama mtalii. Na tulipofika pale, yule muongoza watalii akawa akitupa story ya jina hili Bagamoyo limetokea wapi. Na kwa kweli jina Bagamoyo limetokea au limetokana na watu kupumzika, kubwaga moyo. Na kwa kweli neno lenyewe sio Bagamoyo, ni Bwagamoyo. Ila kwa sababu mzungu alipofika pale akashindwa kusema Bwagamoyo, na sisi wazungu wakikosea huwa tunaona ndio basi ikawa Bagamoyo hata leo. Sasa yule bwana akawa anatueleza kwamba hawa Waarabu waliokuwa wananunua watumwa walikuwa wananunua watumwa kutoka Kigoma na wanawatembeza kwa miguu kwa muda wa miezi 9 ndio wanafika Bagamoyo. Kwa lugha rahisi, kama mimba iliingia siku ya kwanza ya safari, hivi nataka kuongea nini hapa? Okay, kwa hiyo walikuwa wakipita hiyo barabara na kulikuwa na njia kubwa tu ambayo ilikuwa inaitwa Caravan Route. Ni barabara kubwa ambayo inatoka Kigoma mpaka Bagamoyo. Na walipokuwa wakifikishwa Bagamoyo, kuna jengo pale Bagamoyo linaitwa Caravanserai. Jengo ambalo wale watumwa wakitembea Wakifika pale Bagamoyo, wanalala hapo, wanapumzika hapo. Ndipo kesho yake au siku nyingine inayofuata wanapakiwa kwenye majahazi, wanapelekwa kule visiwani kwenda kuuzwa. Kwa hiyo hiyo barabara ambayo inaitwa Caravan Route ilikuwa ni barabara ambayo yule bwana anasema ilijaa fisi wengi sana, kwa sababu wapo wengine walioshindwa na safari, waliumwa na baadaye wakafia humo njiani. Lakini pia wapo kina mama ambao walibeba watoto tumboni na anafika mahali anakaribia kujifungua, na kwa kweli gari huwa halingoji mtu. Kwa hiyo wanachofanya wale Waarabu, huyu ambaye amenunua hawa watumwa anajua akimwacha huyu mama hapa atajifungua salama, baadaye atapata nguvu, baadaye atakuja mwingine mwenye watumwa atamchukua, atapata faida. Kwa hiyo waliwapasua matumbo, waliwaua, waliwaacha humo njiani wakiwa wanakufa. Kwa hiyo barabara ilijaa fisi wengi ambao walikuwa wakila mizoga ya watu. Kuanzia wakati ule nikawa nimewachukia Waarabu kabisa. Wanapenda tu nywele zao na rangi yao tu, lakini kwa kweli niliona kama ni watu fulani wenye roho ngumu sana. Na hawa watumwa wakipakiwa kwenye majahazi kesho yake au siku nyingine, wakiwa humo baharini, mnajua majahazi ni ile mitumbwi mikubwa inayotembea kwa kufuata upepo, inakuwaga na likitambali kubwa hivi. Wale mliotoka kanda ya ziwa nafikiri mnafahamu vizuri, na wale mliotoka pwani. Wakiwa humo baharini, chombo kinaweza kuwa kinasukwasukwa baharini, na baadaye wanasema huenda mzigo umezidi, tupunguze mzigo ili tufike salama. Unadhani huo mzigo ni nani? Ni wale watumwa. Kwa hiyo wanaangalia ambao hawana afya nzuri nzuri, wanawatupa baharini, baadaye wanaendelea na safari. Na wakifika kule visiwani, kule wanakokwenda, wanawapeleka wale watumwa sokoni, kama tunavyoona ng'ombe na mbuzi minadani leo. Tofauti yao ni kwamba wale watumwa walikuwa wakifungwa minyororo shingoni. Walikuwa wanafungwa minyororo, mnyororo unatoka kwa huyu unakwenda kwa yule, kwa yule, kwa yule, baadaye wanafungwa na makufuli. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye mashamba yake huko, mtu mmoja anayehitaji watumwa, anatoka nyumbani anakwenda sokoni kununua mtu, kama leo tunavyoenda kununua mbuzi na ng'ombe na kuku. Na akifika anauliza huyu ni bei gani? Anaambiwa 25,000. Asema huyu mbona hana afya nzuri, hata nifia kweli ataweza kufanya kazi? Nipunguzie basi. Basi leta 20,000. Nitakupa 10,000. Basi ongeza ongeza hata kidogo. Huyu analima, huyu nilimkamata akiwa anafanya kazi. Hivyo baadaye anatoa hela, baadaye huyu muuzaji anachukua funguo, anafungua kufuli, anamtoa huyu mtumwa, anaondoka akiwa ameuzwa. Okay, Yesu anakutana na Wayahudi waliomwamini na anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wanasema sisi hatujawahi kuwa watumwa. Haya maneno unayoongea huenda unaongea kwa ajili ya watu wengine. Halafu Yesu anawageukia tena anasema kila anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Okay. Nilipokuwa nikisoma haya maneno ya Yesu, nikajaribu kutafakari kwamba dhambi kwani ni nini? Dhambi ni nini? Watu wengi wanaamini kwamba dhambi ni makosa tunayotenda dhidi ya Mungu. Kwamba ukimkosea Mungu unatenda dhambi. Na kama dhambi ni makosa dhidi ya Mungu, hali ya mdhambi itakuwa ni kusikia hatia, kwa sababu ukimkosea mtu utajisikia vibaya moyoni.
Na kama hali ya mdhambi itakuwa ni kusikia hatia, suluhisho la huyu mdhambi itakuwa ni kwenda kumuomba msamaha Mungu. Na Wasabato wanaosoma lesoni na Biblia vizuri, hata ukiwaamsha usiku wa manane ukauliza dhambi ni nini, watakwambia dhambi ni nini? Uasi wa sheria. Ila ukiuliza uasi wa sheria namna gani, watajifanya hawakusikia vizuri swali. Lakini Yesu anasema ukiona mtu anatenda dhambi, huyo ni nani? Ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Sasa dhambi ni nini? Kwa mujibu wa maelezo haya ya Yesu, dhambi ni slave master. Kama anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, basi dhambi ni huyu bwana mkubwa, huyu Mwarabu ambaye anamiliki watumwa, kwa sababu anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo dhambi ni slave master. Na kama dhambi ni slave master, hali ya mdhambi haitakuwa kusikia hatia. Hali ya mdhambi itakuwa ni kuwa kwenye minyororo ya utumwa. Hali ya mdhambi itakuwa ni kwenye gereza la dhambi. Na suluhisho la mdhambi haitakuwa kumuomba msamaha Mungu. Itakuwa ni kusema kama Paulo kwenye Warumi sura ile ya 7, nafikiri ni mstari wa 20. Ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa kutoka kwenye hili gereza la dhambi? Uhuru wa kweli. Wakristo wengi wamebatizwa miaka mingi, wamekaa kanisani miaka mingi, wamekuwa wakisumbuliwa na dhambi kwa miaka mingi, na wenyewe huwa wanadhani kwamba dhambi ni makosa dhidi ya Mungu, na kwa sababu ni makosa dhidi ya Mungu, hali ya mdhambi itakuwa ni kusikia hatia moyoni, kwa sababu ukimkosea mtu lazima utajisikia vibaya. Na wanadhani suluhisho ni kwenda kwa machozi mbele za Mungu na kulia na kuomba msamaha. Yesu anapowatazama hao Wakristo, anawaambia na kuwatangazia, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mimi ni mchungaji na nimekuwa na uzoefu, sio mkubwa sana, lakini nina uzoefu. Nina miaka nafikiri inaenda 10 na ngapi hivi ambayo nimechunga, na nimechunga watu wa aina nyingi. Nimechunga mijini na vijijini. Kama CV kwa kweli nimetengeneza, na CV ya wachungaji ni kuhamahama kutoka mjini kwenda mjini kwenda vijijini, ndio tunatengenezaga CV. Nimepitia uzoefu wa kukutana na vijana. Kijana ametenda dhambi, anakuja akiwa na machozi, na sio machozi ya kuigiza. Unajua wataalamu wa saikolojia wanasema machozi yana 99% ya hisia na 1% ya maji. Ni 99 au ni 90? Kwani nyinyi mnasoma nini? Engineering. Kwa hiyo ukiona mtu analia, ukiona mtu anatoa machozi usichukulie kirahisi. Kijana mmoja amekuja, mchungaji, nataka kubatizwa. Shida ni nini kijana? Kwa kweli nimezini. Na dhambi ya Wasabato ni uzinzi na usengenyaji. Ndio dhambi za Wasabato, eh? Hivi nimesemaje? Okay. Kijana yule siku zikaenda, baadaye akabatizwa. Haikupita miezi 6 amempa mimba binti mwingine. Wakati wa makambi akaja anataka kubatizwa. Okay, alibatizwa. Alibatizwa. Mwaka uliofuata tu, kaka yake, mke wa kaka yake, wako mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa, Mke wa kaka yake alikuwa ana attend kliniki ya saratani sijui ya shingo ya nini? Shingo ya kizazi. Hapo Ocean Road. Madaktari wakamwambia usikutane na mume wako mpaka tutakapo kushauri vinginevyo. Yule mama akarudi akamweleza mume wake. Baba wa watu akawa mpole tu na mabadiliko. Mara anapenda maembe mabichi, mara anapenda kula udongo. Akamuuliza kuna shida gani? Baadaye akaenda naye kupima, akagundulika amebeba mtoto tumboni. Mama yule akaanza kulia. Baadaye mwanaume alipouliza sana, akamwambia mimba ni ya mdogo wako aliyeko Dar es Salaam. Ni yule yule kijana. Yani hata akija mara ya nne kulia, usifikiri hayo machozi ni ya kuigiza. Usifikiri ni machozi ya kuigiza. Analia kwa sababu anaona jinsi ambavyo anamkosea Mungu kila wakati na hawezi kutoka kwenye hili gereza la dhambi. Sasa hivi nikisikia tu umempa mimba binti, hatukubatizi mpaka tujue mna mpango gani. Si mliitana yale majina mazuri? Na bahati nzuri mimi nafungisha ndoa, kwa hiyo nitakufungia ndoa kwanza, alafu ndipo sasa tutakubatiza. Hiyo si imekaa vizuri? Ila pia nitakufundisha nikuonyeshe kwamba shida inayokupata ni kwa sababu hujui kwamba uko kwenye gereza. Uko kwenye gereza. Unajua, ngoja niwaambie, Paulo mtume alipokuwa akiwaandikia Warumi, ngoja niwaonyeshe kitu hapa. Paulo alipokuwa anawaandikia Warumi, mimi ninachoshukuru Paulo ni moja ya watu ambao amekuwa mhubiri, amekuwa mchungaji, tena mchungaji aliyewekewa mikono, amekuwa misionari wa kimataifa. Lakini alipokuwa akiandika barua kwa Warumi kwenye sura ya 7, anajisema vile alivyo, anajielezea vile yeye mwenyewe alivyo.
Vile yeye mwenyewe alivyo. Warumi sura ya 7.
Ni chuoni nilifanya research. Huwa tunafanya research ya vitu visivyoonekana.
Hata ya vitu visivyoonekana.
Unajua nyinyi research zenu mpaka uende ukafanye questionnaire sijui na nini ukahoji wanakijiji.
Najua nyinyi research zenu mpaka uende ukafanye questionnaire sijui na nini ukahoji wanakijiji.
Sisi unaweza ukafanya research ya mti wa uzima na ukapata grade A.
Sisi unaweza ukafanya research ya mti wa uzima na
Unafanya research ya malaika, nyinyi mnaweza mkashangaa. Ndio maana hii dunia kila mtu ni msomi. Usitishe watu kwamba we ni msomi. Kama una PhD, mimi nitakuuliza umesomea nini? Baadaye utaniambia umesomea viumbe wa baharini, nitakwambia hapa wewe sio msomi, sisi hapa ndio wasomi. Hata jamaa hapa mimi sijui chochote, najua tu kufinya ukutani hapo kuwasha, lakini yeye hapa ndiye msomi. Kwa hiyo kwenye research mimi wakati nasoma theology nilifanya hii ya kuuzwa chini ya damu, na nilimjadili sana Paulo. Na Paulo katika Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 14 anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Basi sasa si mimi nafsi yangu nitendaye hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kwamba ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Ukisoma, utaenda usome nyumbani sura yote, utagundua Paulo akiwa ni mtume, Paulo akiwa ni mhubiri, Paulo akiwa ni mchungaji, anatangaza, anaandika barua kwa Warumi kwamba mnavyoniona hivi nilivyo, kila ninavyojitahidi kutenda lililo jema, najikuta nimetenda baya. Unajua, akisimama hapa Mchungaji Sangawe akasema, jamani, mimi mwenzenu kila ninavyojitahidi hivi kuiba najikuta nimeiba. Hivi mtamsikiliza akisimama kuhubiri? Jamani, mimi mwenzenu mnavyoniona, yani dhambi imenitesa sana. Hivi si mtasema sasa, mtapiga simu CTF kwamba jamani, mngetuletea tu mchungaji mwingine. Lakini Paulo anawaambia Warumi kwamba ninajitahidi sana kutenda lililo jema na sitendi, ninalotenda ni baya, na kila ninavyojitahidi kutenda jema linalotokea ni baya, kwa sababu ndani yangu kuna dhambi, na hiyo dhambi imenifanya kuwa mtumwa. Na Yesu anasema mkiona mtu anatenda dhambi, huyo ni nani? Ni mtumwa wa dhambi. Ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo dhambi ni slave master. Dhambi inaweza kumtawala mtu na kila anachotamani kufanya kilicho chema asifanye, na akafanya mabaya siku zote. Mahali fulani binti mmoja tukamuuliza, wewe dada, inakuwaje hii mara karibu ya 5 ya 6? Yaani kila tukijadili jina lako tunajadili kwa dhambi hii hii ya uzinzi tu. Unajua alichosema mchungaji? Hii dhambi imeshinda. Niliwageukia wazee wa kanisa nikawaambia, huyo binti alichosema. Unajua Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Ni heri ukubali mbele za Mungu kwamba kwa kweli mimi mwenzenu, yani nikiona kalamu za wanafunzi wenzangu, mimi mwenzenu udhaifu wangu ni kwenye pesa. Mimi mwenzenu nikiona sketi za wadada, ni heri uende mbele za Mungu umwambie kabisa kwamba niko kwenye gereza la dhambi ambalo kama asipotokea wa kuniweka huru kutoka kwenye hili gereza nitafia hapa. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yesu anatangaza kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru namna gani? Kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Dhambi imesemwa katika Warumi sura ya 7. Kwa kweli sura ya 7 ya kitabu cha Warumi inaongelea sana habari ya dhambi kuliko kuongelea habari nyingine zozote, lakini baadaye inaongelea suluhisho la dhambi. Inaongelea suluhisho la dhambi. Ngoja niwaambie, katika Biblia hii kitabu ambacho kinaongea na kinafafanua kuhusu Injili
Akaja mkombozi kumkomboa,
akaja mkombozi kumkomboa, ni kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi ndicho kinaeleza vizuri sana kuhusiana na mwanadamu jinsi ambavyo alianguka, alipotea mbele za Mungu na baadaye Mungu akamkomboa. Sasa Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, Paulo anafananisha dhambi na mdhambi kama mtu na mwenzi wake kwenye ndoa. Na anasema, ndugu zangu hamjui, maana nasema, ninasoma Warumi sura ya 7 nimeanza mstari wa kwanza. Ndugu zangu hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yuhai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria Yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi. Ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Sasa ili ujue kwamba haongelei sana habari ya mume na mke, bali anataka kuongelea habari ya dhambi na mdhambi. Mstari wa 4 anasema, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa hiyo ukiendelea utagundua ya kwamba alianza kuongelea habari ya ndoa, lakini kwa kweli anataka kufundisha kuhusu dhambi na mdhambi. Sasa mtu na mwenzi wake kwenye ndoa, kinachowatenganisha ni nini? Jamani, hata kama hamjaoa na kuolewa wengi wenu, semeni tu vizuri. Kinachowatenganisha watu kwenye ndoa ni nini? Kifo. Kwa hiyo huyu mdhambi ameolewa na dhambi, wamefunga ndoa na dhambi anajua. Nimewambia dhambi ni slave master, eh? Ana akili, ana ufahamu, anajua kwamba kinachoweza kukutenganisha wewe na yeye ni kifo tu. Ili uolewe na mwanaume mwingine, ili ufunge ndoa na Kristo Yesu, ni lazima mmoja wenu afe. Aidha uombe dhambi ife na uimbe ule wimbo, unisafi e Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu. Kwa hiyo ni aidha wewe uombe huyu mwanaume anayeitwa dhambi afe ili ufunge ndoa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio yeye kufa, basi uombe wewe ufe na useme kama Paulo ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, na si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hakuna kifo kitakachotokea, Yesu mwenyewe anajua huwezi kufunga ndoa na yeye kama una mwanaume mwingine na hakuna kifo kilichotokea. Dhambi mwenyewe anajua huwezi kufunga ndoa na Kristo ikiwa hakuna kifo kilichotokea. Kwa hiyo ni lazima mmoja afe. Maana Paulo anasema kama ambavyo mwanamume na mwanamke wameoana, wamefunga ndoa, mmoja hawezi kwenda kuolewa na mwingine ikiwa bado kuna ndoa kati yao. Na ndivyo dhambi ilivyo. Na ndiyo maana Paulo anatangaza kwamba mimi mwenzenu nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimekufa pamoja na Kristo, na kwa sababu nimekufa mimi siishi tena, anayeishi ndani yangu ni nani? Ni Kristo. Na ndiyo maana ukimtazama Paulo wa Warumi 7 ni tofauti na Paulo wa Warumi 8. Ngoja niwaonyeshe. Paulo wa Warumi 7 ndiye huyo anayelia kwamba kila ninavyojitahidi kutenda jema linalotokea ni baya kwa sababu ya dhambi. Paulo wa Warumi 8 anasema sasa basi, nimefika Warumi sura ya 8 au nachanga? Nimeanza mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, Kwa nini? Kwa sababu sheria ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru bali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa nini? Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusionekane kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya nini? Mambo ya Roho. Mambo ya Roho. Mambo ya Roho. Mambo ya Roho. Kwa kufuata mambo ya Roho. Kwa kufuata mambo ya Roho. Kwa hiyo Paulo wa Warumi sura ya 8 ni tofauti na Paulo wa Warumi sura ya 7. Paulo wa Warumi sura ya 7 alipokuwa akionyesha kuteswa na dhambi, akiwa ni mtumwa wa dhambi, na baadaye kusema ole wangu masikini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Kwenye sura ya 7 mwishoni anasema ninamshukuru Mungu kwa Yesu Kristo kwa sababu amekuja, amekufa ili mimi niwe huru kutoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasimama akitangaza jioni ya leo kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Mtakuwa huru kweli kweli. Dhambi imeitwa majina kadha wa kadha katika Biblia. Katika Ezekiel sura ya 36, Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26, dhambi imeitwa moyo wa jiwe. Anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya. Ninasoma Ezekiel sura ya 36 mstari wa 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe ulio ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi imeitwa moyo wa jiwe. Unajua kuna yale maneno wanasema jua linapowaka kuna vitu vinakuwa vilaini, na jua linapozidi kuwaka kuna vitu vinazidi kuwa vigumu. Watu wanaposikiliza mahubiri namna hii, kuna ambao mioyo yao inakuwa laini, lakini kuna wengine kadri wanavyoendelea kusikiliza mahubiri mioyo yao inazidi kuwa migumu. Yaani kuna watu wameanza kusikia mahubiri tangu wakiwa tumboni, eh? Yaani tangu akiwa tumboni mama yake alikuwa anaenda naye kanisani, yani hivyo, yani hivyo, yani baadaye akazaliwa, baadaye hivyo, yani sasa kadri siku zinavyoenda anazidi kuwa na moyo wa jiwe. Wanasema maji ya moto yanaweza yakafanya viazi vikawa laini, lakini yakafanya yai likawa gumu. Sasa sijui wewe moyo wako ni wa namna gani, lakini dhambi inaitwa katika Biblia kama moyo wa jiwe. Lakini pia katika Warumi sura ile ya 6, dhambi imeitwa jina lingine. Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 6, dhambi imeitwa utu wa kale, utu wa kale, utu wa kale. Na anasema mkijua neno hili ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusiitumikie dhambi tena. Nimesoma Warumi 6:6. Dhambi imeitwa utu wa kale. Mtu kabla hajakutana na Kristo alikuwa na utu wa kale, na hata anapokuja anabatizwa. Unajua kuna watu wamebatizwa lakini hawajazaliwa mara ya pili, bado wana utu wa kale, bado wana maisha yale yale ya zamani. Kama ni hasira na hasira tu vile vile kama zamani. Mimi niliwahi kuwa na hasira sana siku za nyuma.
Lakini baadaye nikawa namuomba Mungu anisaidie nisiwe nakasirika. Kuto kukasirika kabisa haiwezekani. Wakati mwingine unakasirika, lakini sasa hivi nikiamua kwamba leo ni siku ya furaha, hata ukinipiga kofi nakuwa mtu wa furaha tu. Ninachofanya ninakutafsiri tu kwamba huyu bila shaka akili itakuwa ina shida kidogo, alafu naendelea kuishi vizuri. Na kwa taarifa yako, sasa hivi hapa duniani hakuna mtu anaweza kuniharibia siku. Na kwa hiyo utu wa kale, kuna watu fulani hapa ni wa kimya sana, lakini sio wapole. Kwaya fulani wanaimba Yesu alipotemewa mate wala hakujibu. Sijui kama we ukitemewa mate unakuwaje. Kwa hiyo utu wa kale, utu wa kale, utu wa kale. Kuna watu walibatizwa lakini kwa kweli ni kama vile walioga kasoro hawakuwa na sabuni. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye kisima cha ubatizo bado wana utu wa kale. Huo utu wa kale, dhambi inaitwa utu wa kale. Utu wa kale. Kama ulikuwa ni mwizi, kama ulikuwa ni mwongo, ni mzinzi, ni mlevi na ukabatizwa, bado hizo tabia umeendelea kuwa nazo. Dhambi imeendelea kukusumbua katika maisha yako. Dhambi imekuwa kama mume wako, umefunga nayo ndoa, na ni mpaka uombe Mungu dhambi ife kwako, au wewe usulubiwe pamoja na Kristo na useme nimesulubiwa pamoja na Kristo, na si mimi nafsi yangu, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu, anayeishi ndani yangu. Jioni ya leo naona nimebaki na dakika 3. Natamani niombe na mtu fulani ambaye dhambi imemsumbua kwa muda mrefu, na anasema, mchungaji, kwa kweli dhambi imenitesa. Nafahamu maisha ya chuoni, japo sikusoma chuo kwa umri wenu, lakini nafahamu maisha ya chuoni, nafahamu changamoto za chuoni, nafahamu namna ambavyo vijana wengi tumewapoteza chuoni kwa sababu walishindwa kusimama na Kristo, walishindwa kuomba Mungu watoke kwenye gereza la dhambi, walibaki wakiwa wanateswa na dhambi, na baadaye wengine tukawapoteza wakiwa chuoni. Natamani sana niombe na mtu mmoja ambaye dhambi imemtesa kwa muda mrefu. Huenda mchungaji hajui, wala viongozi wa kanisa hawajui, hata wazazi wako huenda hawajui, lakini uko kwenye gereza la dhambi. Kuna dhambi fulani inakusumbua sana, na unasema, mchungaji, natamani Yesu aniweke huru jioni ya leo. Simameni kwanza, simameni tu wote, alafu niite huyo mtu mmoja tu. Mtu huyo mmoja ndiye nitakayeomba naye jioni ya leo. Tunapokuwa tukiimba wimbo huu, Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka, na utakuja hapa mbele nitaomba kwa ajili yako. Ile kii naimbaje? Kwa Bwana ninataka hili kwa kuwa nimechafuka kwa moto au kwa maji, unisafishe kabisa. Njoo tu. Unisafishe. Tunapoendelea kuimba, pita tu.
Ndani je kwa moto
Unajifahamu, wala haina haja niwasaidie.
ili
Dhambi imekusumbua na uko kwenye gereza na unasema, mchungaji, niombee.
ife kwangu kupewa hekima yote itakuwa tunu kubwa, lakini moyo safi bora kwangu, bora kwangu, unisafishe
Njoo. Inawezekana pia kuna mtu fulani hajawahi kujitoa, toa maisha yake kwa Yesu. Pita na wewe uje niombe kwa ajili yako. Usiogope watu, usiangalie watu. Hakuna mtu aliyekufa kwa ajili yako. Yesu ndiye alikufa kwa ajili yako. Pita tu uje. Tamani niombe na mtu mmoja ambaye dhambi imemsumbua.
Mwokozi ndani na
Wala hakuna mtu atakaye kujua, atakayetaka kujua kwamba ni dhambi gani imekusumbua.
kwa moto utaka
Asante sana rafiki yangu, asante sana.
Ili dhambi ife kwangu, ife kwangu,
Njoo tu niombe kwa ajili yako. Inawezekana una jambo fulani pia
mpaka moyoni safi, siwezi kuyafahamu mambo mazuri ya mbingu, mambo mazuri ya mbingu.
limekusumbua kwa muda mrefu, limekutesa kwa miaka mingi. Asante sana dada. Na unasema Mungu asipoingilia kati mambo hayaendi. Njoo pia na wewe niombe kwa ajili yako. Njoo tu. Sitaongea muda mrefu maana muda wangu umekwisha. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utaka.
Moto utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Sogeeni tu karibu, sogeeni tu jirani na mimi, sogeeni tu, sogeeni hapo. Unisafishe Mwokozi, ndani na nje kwa moto utaka.
Ndani utakavyo, ili dhambi ife kwangu, ife kwangu.
Kuna jambo fulani limekusumbua kwa muda mrefu, nasema Mungu asipoingilia kati mambo hayataenda vizuri. Asante, asante. Nyinyi mliokuja hapa mbele, niseme tu nina uzoefu na Mungu kwenye changamoto mbalimbali ambazo tunapitia kama wanadamu. Tunapomuomba huwa anaonekana. Tunapoomba kwa ajili ya msamaha wa dhambi huwa anatenda mara moja, anatusamehe na kutusafisha na kusahau. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atawatendea muujiza jioni ya leo. Wale ambao mmekuja kwa sababu kuna changamoto fulani, kuna jambo fulani umelileta mbele za Mungu, Mungu ataingilia kati na kukutendea muujiza. Huenda si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mtu fulani mwingine, ndugu yako, mzazi wako, au wewe mwenyewe. Mungu ataonekana kwako jioni ya leo. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa neema na baraka zako jioni ya leo. Asante kwa uhai na afya uliotupatia. Asante kwa upendo wako kwetu sisi watoto wako. Tumesimama kwa miguu yetu tukikuhitaji sana Mungu katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru kwa sababu tumeona ya kwamba dhambi inaweza kututesa kama ambavyo watumwa wanateswa katika minyororo na magereza. Tumesimama tukikuhitaji sana Baba, utusaidie. Tumesimama tukikuomba ututendee muujiza jioni ya leo. Kuna mtu fulani amesogea mbele hapa kwa sababu dhambi imemsumbua kwa muda mrefu. Kuna dhambi imemtesa kwa miaka mingi. Kuna mwingine ameona aibu hata kupita mbele kwa sababu watu watajua kwamba na yeye ni mdhambi, lakini anafahamu maisha yake na wewe unamfahamu. Ninaomba uwatendee muujiza watoto wako jioni ya leo. Huenda hata kuna mtu fulani hapa jioni ya leo ametoka kufanya dhambi fulani. Huenda kuna mtu fulani jioni ya leo hapa amepanga kwenda kufanya dhambi fulani, kwa sababu tumesikia sauti yako Yesu kwamba wewe ukituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Mipango hiyo tunaivuruga kwa jina la Yesu, na tunaomba utuweke huru kweli kweli. Kuna mtu fulani amepita hapa mbele na mwingine ameona aibu kuja hapa mbele, lakini ana jambo fulani ambalo anasema Mungu asipoingilia kati mambo hayaendi. Baba, unalifahamu hilo jambo lililomfanya akapita. Unalifahamu hilo jambo analokusudia, analoliwaza moyoni mwake. Huyo naye tunaomba umtendee muujiza jioni ya leo. Kama amekuja na huzuni, atoke akiwa na furaha. Tubariki sisi vijana, tubariki tunapoendelea na kujifunza mambo mbalimbali katika hii dunia. Wale ambao wako kwenye mitihani, bariki mitihani yao, wakafanye vizuri kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao wanaendelea na masomo, Baba, wasaidie wakasome na wakafanye vizuri, maana hawa ni watoto wako. Mwisho tuandae kwa ufalme wako. Tunaomba kwa jina la Yesu, amina. Mungu awabariki.
Amina.